E bwana, leo siku ya Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa 7 2021, Mohamed Mo Dewji ameweza kufanya press na waandishi wa habari akieleza mambo mbalimbali kuhusiana na uhusika wake pale Simba. Ameeleza vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya usajili, kuhusiana na mambo ya ndani ya club, lakini pia ameeleza mipango mingi ya club, lakini kubwa kabisa ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu ni kuweza kumuona yeye akiweza kukabidhi hizo check za bilioni20 ambazo alikuwa ameziahidi kuweza kuwekeza Simba. Sasa hizi bilioni20 ni pesa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa muda mrefu sana. Mo aliziahidi na akaeleza jinsi gani na ni wakati gani aliahidi hizo pesa, akatoa historia fupi ya yeye kujiunga Simba, ya yeye tangu aanza kushiriki mambo ya Simba tangu mwaka 2002, akaja akaondoka akaenda kugombea ubunge kule Singida, baadaye tena akarudi Simba. Hivyo ameweza kueleza historia fupi, lakini pia mambo makubwa matatu ambayo Mohamed Dewji ameeleza. Jambo la kwanza, ukiachilia mbali hiyo bilioni20, ni mipango mikubwa ya Simba. Ameeleza kwamba Simba ina mipango mikubwa ya kuweza kujenga viwanja 8 vya mazoezi na viwanja vingine ambavyo kwa ujumla vinakuwa 8, lakini pia ameeleza jinsi ya kuweza kuanzisha academy ya Simba, vitu vingi, mipango ya baadaye na mipango ya miaka mingi ya Simba. Lakini jambo lingine ambalo amesisitiza ni kwamba kuhusiana na amegusia kwa mbali suala la Manara, lakini hakutaja jina lake. Amesema tu kwamba hakuna mtu mkubwa kulikoni klabu ya Simba, ikiwemo yeye mwenyewe Mo Dewji ni mdogo kulikoni Simba. Hivyo Simba kila mtu ataiacha Simba, hivyo taasisi ya Simba iendeshwe kwa kuangalia maadili, kwa sababu Simba ni kubwa. Hivyo akaishia hapo kuendelea kuongea chochote kuhusiana na sakata hilo la Manara, wala hakutaja jina lake. Lakini jambo kubwa la mwisho alohitimisha ni kuweza kukabidhi sasa hizo cheki za bilioni20. Kabla kukabidhi, Mo Dewji alisema kitu kimoja, ni kwamba ukiangalia mikataba ya kuweza kuwekeza Simba inamtaka yeye kuweza kutoa bilioni20 ili aweze kupata asilimia 50 ya klabu. Lakini yeye mpaka sasa hivi kabla kuweka hizo fedha bilioni20 alizozitoa leo, Mo Dewji tayari alishatoa Simba bilioni 21.3 fedha halali za Kitanzania. Na hizo fedha bilioni 21.3 Mo amezitolea ufafanuzi ni kwamba mishahara ya wachezaji kwa muda wa miaka 4, fedha za usajili kwa muda wa miaka 4, safari za klabu kwa muda wa miaka 4, kuitunza klabu kwa muda wa miaka 4, na akapiga mahesabu ni takriban bilioni 5 kila mwaka. Hivyo ni fedha zote ambazo ametoa mfukoni mwake, na hakuna sehemu yoyote ambayo mkataba unamtaka yeye kutoa hiyo fedha, lakini tayari yeye ameshatoa. Na akapiga mfano akasema kwamba mikataba yake na Simba inamdai yeye atoe bilioni20, lakini ameshatoa bilioni 21. Hivyo alikuwa na uwezo wa kudai kusema kwamba tayari mimi nimeshawapa fedha, basi na nyinyi timizeni kile kitu ambacho mimi nahitaji. Lakini Mo Dewji amesema kwamba potelea mbali hiyo pesa alotoa ni ameitoa kimapenzi kwa sababu anaipenda klabu ya Simba, na leo amekabidhi bilioni20 nyingine. Hivyo ukijumlisha Mo ameweza kutoa bilioni kama 40 hivi na 40 na vitu fulani hivi. Hivyo Mo Dewji ametoa leo rasmi na amekabidhi mbele ya waandishi wa habari, mbele ya viongozi kadhaa wa Simba, na ametoa shukrani zake kwa uongozi wa Simba mpaka hapo walipofikia.